Lingine ambalo ninalo, unajua Baba Askofu alitupa upendeleo mkubwa sana parokia Bugandika. Nafikiri katika parokia ambazo zimekwenda chap chap kuwa parokia ni parokia Bugandika. Tunakushukuru sana Baba Askofu. Sasa tunataka kupata upendeleo mwingine ambao mimi naomba, sijui itakuwa ni utovu wa nidhamu kutokuambia hilo swala mapema, lakini naomba utanisamehe. Unajua huwezi kuacha kitu kizuri duniani cha kumbukumbu kama kitu hakisaidii jumuiya. Sasa nilikaa kama miezi 4 iliyopita nikafikiria ni kitu gani kinaweza kikakumbukwa ndani ya Bugandika. Baba Askofu, parokia ya Bugandika ina sehemu kubwa sana pale Kabagenzi. Tunaomba katika mambo yako ambayo unayafikiria kuyafanya, tunaomba utuizinishie pale tujenge hospitali kubwa ambayo itakuwa zaidi ya Mgana, itakuwa zaidi ya Kagona. Mimi nitalisimamia kama utaruhusu Baba Askofu, kwa kushirikiana na Baba Paroko, uturuhusu tuweke parokia nani hospitali kubwa na tuweze kuweka na convent ya masista ambao ndio mara nyingi wanakuwa ni waangalizi wa hospitali. Nafikiri hilo tutaliacha mikononi mwako Baba Askofu. Hiyo ni zawadi ya Wanabugandika, na Wanabugandika tunahitaji matibabu kila siku, tunahitaji matibabu, sio kwenda Mgana kwa sababu Mgana ni mbali. Mimi hapa tumekuwa na mama mmoja, nilisikitika sana na nililia sana. Amekuwa rafiki wa Mrangira tangia Mrangira akiwa mdogo. Bahati mbaya akaja kuondoka na ugonjwa huu wa corona, lakini angeweza kupata matibabu mapema, nafikiri tungeweza kusave roho yake. Lakini tunazidi kumwombea alipo huko, Mungu amrehemu. Kwa hiyo hili tunalileta ni wazo. Baba Askofu, ukituruhusu tutatengeneza mchakato wa haraka kwa kushirikiana na Baba Paroko na wataalamu wako wa jimbo, tuweze kutengeneza hospitali kubwa hapo Bugandika ambayo itarudisha heshima ya pale hiyo sehemu. Najua babu yangu Omulangira Katikiro aliongoza ujenzi wa Katangaza pale. Nafikiri siku moja Mwalimu Radi alitoa historia wakati tunazindua pale parokia nani nyumba ya mapadri. Kwa hiyo naomba tulifanye, tulipe nguvu walau kwenye kipindi cha miaka kama mitatu hata ikiwa minne, tujue kwamba tumefanya kitu kikubwa sana ndani ya Bugandika. Tunashukuru sana Baba Askofu. Na la mwisho, naomba tuendelee kuchangia Radio Maria. Radio Maria inapunguza kazi za mapadri kila kona, kwa sababu mapadri lazima wafanye kanisani, sana sana wakitoka wanakwenda kwenye vigango. Kama Baba Askofu alivyozungumza hapa, Radio Maria inakwenda kusikilizwa na watu milioni 60. Hata kama watakuwa milioni 60 kwa wakati mmoja, lakini hiyo milioni 60 ukiifanya kwa mwaka wote watakuwa wamesikiliza. Sana sana leo watasikia milioni 5, pengine milioni 10, milioni ngapi. Lakini Radio Maria, Radio Mbiu zinafanya kazi ya kueneza Injili. Na bahati nzuri ina padri mkurugenzi hapo, maneno yake yameniingia sana.
Tunakushukuru sana Baba Padri. Kwa hiyo naomba tuendelee kuchangia Radio Maria, Radio Mbiu ziweze kufanya kazi yake. Haziwezi kusimama bila kuwa sisi wananchi kuwasapoti. Kwa hiyo naomba tuweke mkazo kwenye hilo.